Kama mnavyofahamu, leo ndio siku ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametimiza ziara yake katika mkoa wetu wa Geita, lakini kama alivyoahidi jana wakati akihutubia wakazi wa Geita, alisema amekuja na zawadi. Kwa hiyo zawadi hii alimkabidhi mkuu wa mkoa wa Geita Mheshimiwa Martin Shegela kuikabidhi kwa niaba yake. Kwa hiyo zoezi hili litafanyika muda mfupi ujao, lakini tulitaka tujue ni vitu gani hasa ambavyo Mheshimiwa Rais amevitoa kwa ajili ya Geita. Zawadi alizoziacha hizi hasa zinalenga watu wenye mahitaji maalum, hasa watoto yatima katika vituo vyetu mbalimbali katika mkoa wetu, lakini vile vile vituo vya imani kwa maana ya madrasa na vituo vya dini. Kwa hiyo nitapitia haraka haraka vitu alivyoviacha kama kumbukumbu. Kwanza ametupatia zawadi kubwa ya mashuka, mablanketi, mataulo, kuna pampers kwa ajili ya watoto wadogo, kuna mafuta ya kujipaka, kuna dawa za miswaki, kuna miswaki, kuna thermos, chupa za chai, kuna sukari, kuna sahani, kuna vikombe, kuna vijiko, kuna kalamu, kuna misala ile kwa ajili ya ibada, kuna tasbihi, kuna juzuhu, kuna sukari na mchele kama nilivyosema. Kwa hiyo kwa kifupi, zoezi hili hapa ni uwakilishi tu wa mkoa, lakini litaendelea katika mkoa mzima. Kwa hiyo leo kuna kituo kimoja ambacho tumekipata mchana huu. Kwa hiyo moja kwa moja kitakuja kuchukua sehemu ya zile zawadi ambazo Mheshimiwa Rais aliziacha.
Kwanza kwa niaba ya wananchi na viongozi wa mkoa wa Geita, nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa ziara nzuri na kwa mambo makubwa ambayo ameyafanya kwenye mkoa wetu wa Geita. Kama mnavyofahamu, jana alianza ziara na leo amehitimisha, na katika kuhitimisha amewakumbuka ndugu zetu ambao wanaishi kwenye mazingira magumu na hasa watoto ambao ni watoto yatima. Utakumbuka kwamba jamii zetu hizi kwa namna moja ama nyingine zinatengeneza watoto yatima. Sasa ziko taasisi za dini na taasisi zingine zinaweka utaratibu wa namna ya kuwalea watoto waweze kukua kiimani, lakini pia waweze kukua kiroho, lakini pia wakue kimwili. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa msaada mkubwa ambao ameutoa, msaada wa mablanketi, msaada wa mashuka, msaada wa sabuni, sukari, miswaki, dawa zake, pampers, chupa za chai, vikombe na kila aina ya vifaa ambavyo vinapatikana hapa pamoja na ndoo kama mnavyoziona. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba watoto ambao walikuwa wanahangaika namna ya kuishi, walikuwa wanahangaika wakati mwingine wanakosa mashuka kujifunika, wanajifunika aidha mashati au t-shirt au wanajifunika kwa kutumia ngumi. Sasa inakwenda kuwa historia katika vituo hivyo. Kwa hiyo niwashukuru sana kwanza wananchi na viongozi kwa namna ambavyo tumeshirikiana katika kufanikisha ziara hii, lakini kipekee sana sana namshukuru Mheshimiwa Rais kwa msaada huu mkubwa ambao ameutoa kwa watoto wetu. Rai yangu kwa taasisi ambayo itapokea hii misaada ikatumike kwa malengo yaliyokusudiwa, ikawafikie walengwa na hasa watoto yatima. Isiende kugeuka kuwa ni sehemu ya mali ambayo itatoka ingie madukani, iuzwe kwenye masoko na hivyo kujipatia pesa. Lengo la Mheshimiwa Rais sio kutengeneza mitaji kwa vituo, bali ni kuwasaidia watoto yatima wanaoishi kwenye mazingira magumu. Ni matumaini yangu kwamba maelekezo haya yatazingatiwa na kila mtoto ataweza kuona thamani ya kuwa na rais mama mwanamke anayejali watoto na hivyo kuendelea kumwombea na hivyo kuweza kutimiza majukumu yake.
Kwa jina naitwa Juliana Aloizi, nipo katika kituo cha Neema House cha kulea watoto yatima ambao wametupwa, wengine wanaishi mazingira magumu. Kituo kilianza mwaka 2015. Kwa mara ya kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa msaada huu aliouleta kwa ajili ya kuwahudumia watoto. Mungu akubariki sana Rais kwa moyo huo wa ukarimu na upendo uliouonyesha kwa kuwalea watoto hawa. Ninakushukuru sana pamoja na viongozi wote ambao mmeshirikiana kuweka mchango huu hata kwa kuja kuwatembelea watoto. Tunamshukuru na mkuu wa mkoa hayuko nyuma pamoja nasi, amekuwa karibu na sisi akitutembelea na kuleta msaada wa hapa na pale. Mungu awabariki sana viongozi wa chama cha serikali kilichopo madarakani. Amina. Tunawakaribisha sana na siku nyingine mzidi kututembelea, kututia moyo tunapowahudumia watoto hawa. Neno langu la kuwasia hawa wazazi Wanaotupa na kuwatelekeza watoto, ninawaomba wawe na moyo wa upendo, wasifanye kitendo hicho cha kuwatelekeza watoto, kwani Mungu amewapa ni kama zawadi. Kumbuka wengine hawana watoto, wanamuomba Mungu usiku na mchana wakihitaji Mungu awabariki watoto, hawajapata, hata wengine mpaka wamezeeka au wameondoka katika hii dunia. Wewe Mungu aliyekupa kupata huyo mtoto ni neema tu. Kwa hiyo uchukue jukumu la kulea watoto ukijua ya kwamba Mungu amekupa kama zawadi, uwatunze, na utakapowatunza utapata thawabu kwa Mungu. Wasiwe na moyo wa kuwatelekeza watoto, kwani ni kitendo cha ukatili wanachokifanya wanapotupa na kutelekeza watoto sehemu mbalimbali.